Wimbo unasema tafuta bwana unazeeka.
Anasema unazeeka, tafuta bwana.
Kiukweli labda naweza nikasema kwamba meseji yake imefika, hamna shida, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniletea hata hawa walioweza kunipa ubalozi, basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu.
Kwa hiyo huwaga unafanya maombi ya kuomba mume atokee.
Ya, kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Sawa.
Mwanamke yoyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke.
Sawa na
Na yana muda gani maombi yako ya kuomba kupata mume?
Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atayajibu lini. Siku itakapotokea ataniweza kunishushia. Mkisikia natangaza harusi, jamani ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu.
Unatamani maombi yako yajibiwe ndani ya muda gani kama ungekuwa na uwezo huo?
Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari.
kuongezea hapo, unatamani upate mwanaume wa aina gani?
Yoyote tu ili mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu usije ukapata mtu ambaye ni mfu, hapana. Ila awe anaoga, yani ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo.
Labda kumalizia sasa, ni mubaba au hata kibenteni fresh?
Kipengele cha umri je, pengine umri?
Ni mubaba au hata kama ni chinsa?
Yani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo, status ya relation yako ipoje? Upo single au upo kwenye process za kumtafuta huyo mtu?
Yani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndo mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijala mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani napenda kusema kwamba niko single.
Rasmi.
Madam Johari, kuna nadhani huwa unapita kwenye mitandao ya kijamii na currently tumeona kuna mdada anasema wazi wazi kwamba yeye hayupo tayari kudate na mwanaume ambaye hana pesa.
Ready to mingle.
Anatanguliza pesa kwanza na bado ni binti. Je, ungeweza kumshauri nini pengine kwa maisha yake ya baadaye?
Ningeweza kumshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti na maana kwamba umri wake ndo umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha haso sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo inafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo mimi bado naona watu wanaosema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako ili na yeye akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndo lilokuwepo.
Johari, wewe ni kioo cha jamii kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako, hao mabinti ambao inasemekana wanamgombania MWIJAKU. Wewe una ushauri gani kwa hao wadogo zako kwa kile ambacho umekiona? Na je, by the way tunafahamu pia ni mume wa mtu. Je, kwako ilisha kutokea moment kama hiyo kagombania bwana?
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Ninachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au lika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wanawake, ifikie muda tupendane, tushauriane, tuambiane tu vizuri. Bwana huyo mimi wa kwangu kwa nini umemchukua? Umeona? Sasa mpaka mkifanyana unyama, mkifanyana nini, haya maisha yanalewa na kesho, kwa sababu hata mkifanyana kwa sababu ya mwanaume, kesho na kesho kutwa wewe mwanaume atakuacha, wewe utaweka wapi sura yako? Kwa hiyo hebu tuwekeni akiba ya kesho, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kama hatujui kesho yetu, tusifanye vitu ambavyo vinafikia mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu tusifanye.
Wimbo unasema tafuta bwana unazeeka. Wimbo unasema tafuta bwana unazeeka.
Anasema unazeeka, tafuta bwana.
Kiukweli labda naweza nikasema kwamba meseji yake imefika, hamna shida, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniletea hata hawa walioweza kunipa ubalozi, basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu.
Sawa. Kwa hiyo huwaga unafanya maombi ya kuomba mume atokee.
Ya, kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Sawa.
Mwanamke yoyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke.
Sawa na
Na yana muda gani maombi yako ya kuomba
Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atayajibu lini. Siku itakapotokea ataniweza kunishushia. Mkisikia natangaza harusi, jamani ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu.
Unatamani maombi yako yajibiwe ndani ya muda gani kama ungekuwa na uwezo huo?
Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari.
Madam kuongezea hapo, unatamani upate mwanaume wa aina gani?
Yoyote tu ili mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu usije ukapata mtu ambaye ni mfu, hapana. Ila awe yani ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo.
Nataka kumalizia kabisa, ni mubaba au hata kibenteni ikoje?
Kipengele cha umri je, pengine umri?
Ni mubaba au hata kama ni kisaki.
Yani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo, status ya relation yako ipoje? Upo single au upo kwenye process za kumtafuta huyo mtu?
Yani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndo mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijala mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani napenda kusema kwamba niko single.
Rasmi.
Madam Johari, kuna nadhani huwa unapita kwenye mitandao ya kijamii na currently tumeona kuna mdada anasema wazi wazi kwamba yeye hayupo tayari kudate na mwanaume ambaye hana pesa. Anatanguliza pesa kwanza na bado ni binti. Je, ungeweza kumshauri nini pengine kwa maisha yake ya baadaye?
Ningeweza kumshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti na maana kwamba umri wake ndo umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha haso sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo inafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo mimi bado naona watu wanaosema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako ili na yeye akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndo lilokuwepo.
Johari, wewe ni kioo cha jamii kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako, hao mabinti ambao inasemekana wanamgombania MWIJAKU. Wewe una ushauri gani kwa hao wadogo zako kwa kile ambacho umekiona? Na je, by the way tunafahamu pia ni mume wa mtu. Je, kwako ilisha kutokea moment kama hiyo kagombania bwana?
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Ninachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au lika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba